Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Taarifa kutoka Ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Moscow nchini Urusi hii leo Machi 5 mwaka 2022 inaeleza kuwa Ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliopo Moscow, Urusi unapenda kuwataarifu wanafunzi wote wa Kitanzania walioko kwenye Chuo cha Taifa cha Sumy nchini Ukraine kwamba serikali ya Urusi imetangaza safe corridor ya wanafunzi hao kutoka nchini Ukraine kupitia Urusi kuanzia hii leo tarehe 5 Machi mwaka 2022 kama ifuatavyo. Wanafunzi wanatakiwa kutoka chuoni kuelekea eneo la Suja ambapo watapokelewa na jeshi la Urusi. Kutoka Suja watasafirishwa na jeshi hilo hadi eneo la Belgorod ambapo watapokelewa na maafisa wa ubalozi wa Tanzania uliopo Moscow kwa taratibu zingine za kurejea nyumbani Tanzania. Wanafunzi wanashauriwa kutoka chuoni kwa makundi na kubeba bendera ya Tanzania ili kuwatambulisha wanapopita katika eneo la safe corridor hiyo. Ili kurahisisha uratibu wa zoezi la mapokezi, wanahimizwa kuwasiliana na timu ya mapokezi kupitia nambari jumlisha 792676666228 au WhatsApp namba jumlisha 255 759 068 937. Ubalozi unaendelea kushukuru kwa ushirikiano unaopata kutoka kwa wanafunzi, wazazi, walezi na Watanzania wote kwa ujumla. Ni taarifa hiyo iliyotolewa hii leo na Ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Moscow nchini Urusi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.